Mheshimiwa Timothy Paul Mnzava nilikushakutaja na atafuatiwa na Mheshimiwa Engineer Edwin Amandus Ngonyani ambao wote wako Mseko.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetupa uzima. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri, lakini pia kwa kazi kubwa anayofanya na wasaidizi wake wote kwenye wizara. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nende haraka haraka kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, kilimo cha umwagiliaji kinaongeza eneo la kulima, kinaongeza tija na kinatusaidia kuongeza vipindi vya kufanya kilimo. Na nipongeze serikali kwa kuanzia 2015 mpaka sasa tumeweza kuongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 460,000 mpaka 690,000 sawa na asilimia 33. Ni hatua kubwa, ni hatua nzuri, nipongeze serikali kwa hatua hiyo. Lakini nishauri tu jambo, Mheshimiwa Spika, hatuwezi tukafanya vizuri. Tunayo eneo kubwa sana kwa ajili ya kulima na tunayo maji mengi sana. Tusipokuwa na uwezo wa kutunza na kuhifadhi haya maji kwa ajili ya kuyatumia kwa kilimo, hatuwezi kufanya vizuri zaidi kwenye kilimo. Niombe wizara ijitahidi kuangalia namna ya kuendelea kuwekeza kwenye eneo hili. Tulifanya ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri wa Kilimo alikuwepo kule Mombo. Tunayo skimu ina hekta 220, lakini wakulima wanaweza kulima hekta 100 kwa mzunguko au mwingine analima hekta nyingine 120 kwa sababu hakuna uwezo wa kuhifadhi maji. Na walipewa ahadi kwamba tutapewa uwezo wa kujengewa bwawa kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa ajili ya skimu ya Mombo, lakini na skimu ya kwa Mkumbo yenye hekta 1300. Najua Mheshimiwa Naibu Waziri atakapokuja kwenye majumuisho atawaambia wananchi wa Mombo na wananchi wa Korogwe nini kinachoendelea. Lakini pia tuombe kwa dharura ukarabati wa baadhi ya maeneo ikiwemo skimu ya Makangara na skimu ya Songea. Tulipoteza hekta karibu 800 za mpunga kwa sababu ya mvua nyingi za mwaka jana. Mheshimiwa Spika, eneo jingine nichangie kwenye eneo la zao la chai. Mheshimiwa Spika, bado hatujafanya vizuri kama nchi kwenye uzalishaji wa zao la chai, lakini pia kwenye bei ya chai. Mwaka 2018-19 tumezalisha kilo milioni 37. Ukilinganisha na majirani zetu tu Kenya, kwa mwaka huo huo walizalisha kilo milioni 490. Lakini ukichunguza ni kwa nini wenzetu wanawekeza haswa kwenye kuangalia miche bora na mbegu za kisasa. Ukienda Kenya kwenye zao la chai, asilimia 80 ya chai waliokuwa nayo Kenya saa hizi ni miche ya kisasa na ni miche bora. Sisi Tanzania asilimia 67 tuna miche ya zamani yenye zaidi ya miaka hata 50. Niombe sana wakala wa wakulima wadogo wa chai tuwekeze kwenye kuwatafutia wananchi na wakulima wetu mbegu bora ili waweze kulima kilimo kizuri na cha kisasa, tuweze kuwasaidia wananchi hawa. Lakini pia watusaidie kwenye upande wa bei. Wananchi wanaolima chai wanapata shida kule maeneo ya Bungu na maeneo mengine, bei ya chai ni ndogo sana na wananchi wetu wanapata tabu. Mheshimiwa Spika, pia nikumbushe wizara, tumesubiri kwa muda mrefu kufungua kwa kiwanda cha Mponde. Kinawasaidia watu wa Lushoto lakini pia na watu wa Korogwe. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja utuambie tumefikia wapi kwenye kufungua na kurudisha kiwanda kile cha Mponde. Lakini pia kwa taarifa zilizo kwenye bodi ya chai, lakini pia kwa wenzetu wakala wa wakulima wadogo wa chai, yako maeneo ambayo yakipata viwanda vipya yatatusaidia kuongeza tija na thamani ya chai yetu, ikiwemo maeneo ya Mufindi na eneo la Sakare kule Korogwe. Tunahitaji wakala wa wakulima wadogo watuwekee mpango wa namna gani ya kupata viwanda vipya tuweze kuwasaidia wananchi wetu waweze kuchakata chai vizuri na waweze kupata bei nzuri. Mwisho nimalizie kwa upande wa zao la mkonge. Mheshimiwa Spika, nimpongeze katibu mkuu mpya wa Wizara ya Kilimo. Amefanya kazi nzuri sana alipokuwa kwenye ile timu maalum ya kuweza kuchunguza kurudisha mali na kurudisha zao la mkonge kwenye mkoa wa Tanga. Niwaombe tu Wizara ya Kilimo wakutane na watu wa Wizara ya Ardhi na watu wa TAMISEMI, mtusaidie mashamba makubwa ya bodi ya mkonge wanayopewa wakulima, wakulima wetu wapewe hati angalau ziweze kuwasaidia kupata mikopo kwenye vyombo vya fedha waweze kufanya kilimo kizuri tofauti na wanaofanya sasa hivi. Lakini pia bado tuna changamoto ya mbegu bora kwenye zao la mkonge. Tunapanda mbegu za kuokota kutoka kwenye maoteo ya mkonge. Niombe sana wizara na taasisi zinazohusika mtusaidie kupata mbegu bora ya mkonge kwa wakulima wetu. Na Mheshimiwa Spika, inawezekana tukawa tuna changamoto ya fedha kwa ajili ya kupata hizi mbegu bora. Lakini sisi mkoa wa Tanga tumeshauri kwenye produce test kule tukaweka sehemu kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kupata mbegu bora za wakulima wetu ili wakulima waweze kufanya kilimo kizuri kiwe na tija na tuweze kupata bei nzuri ya soko kwa wakulima wetu wa mkonge.
Asante sana Mheshimiwa Timothy.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja kwa asilimia 100.
Asante sana Mheshimiwa Timothy Mnzava. Nategemea Mheshimiwa Waziri amekusikia kuhusu msisitizo wa mbegu bora.